Kuna huyu dada yetu ambaye ni seneta wetu huku ambaye anaitwa Karen Nyamu. Nimeona juzi wakati uko umeenda huko Marekani, huko nchi za wazungu. Na hivi niwaulize, unajua Wakenya tuna confidence ingine ambaye haijawahi kuonekana, confidence ya kinyama. Eti nimeona Nyamu ametoa nyege zake hapa Kenya, akaacha Waluhya, akaacha Wakisii, akaacha Wameru, hizi kabila zote Wajaluo hapa, akaenda majuu. Afu cha kushangaza, ati baada ya kuingia ndani ya Uber, nyege zikamwasha aanze kutongoza eti dereva wa Uber, eti anamwambia unakaa mali safi. Hakuna ambaye asojua hapa Nyamu ananyoroshwa na ndugu yetu Samidoh. Yaani hii inamaanisha, yaani kwa mtazamo wenu hii inamaanisha nini? Sababu huwezi acha wanaume hapa unakimbia huko Marekani ifanye eti unatongozana huko. Tena cha pili, wanawake wa Kenya, hii confidence hii mnaye mmetoa wapi ya kuapproach mwanaume direct? Eti unakaa mali safi, eti unakaa ni. Tunaomba Nyamu, tunakupenda, tunakuheshimu, ila tunaomba toa nyege zako huko majuu uko umeenda, rudisha nyege zako hapa. Tumechoka na hizi tabia zako. Na huu mwezi hata so, acha tukupe mwaka. Kama hutaolewa huu mwaka, tutakutafutia jinsi, tutakutafutia jinsi, sababu tabia zako sahii sio mzuri, yaani sio mzuri, eh? Afu hata pointi yangu sio hiyo. Hivi